Turejelee shamra shamra za mwaka mpya na Remmy Kigen ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Paul Boit katika kaunti ya Uasin Gishu. Aliukaribisha mwaka mpya kwa kishindo kwa kuwatembelea makazi ya watoto wasiojiweza na kuwanunulia chakula kutoka kwa pesa zake za akiba alizokuwa akipewa na wazazi. Remmy alionyesha upendo kwa watoto hao akiweka tabasamu kwenye nyuso zao. Alisema kuwa pesa alizokuwa akipewa na wazazi wake hakuwa akitumia zote, bali alikuwa akiweka zingine, akijipanga kwa siku hii muhimu ili kusherehekea na wale wasio na uwezo. Aliwahimiza wanafunzi wenzake waanzishe chama cha kuweka pesa kidogo kidogo ili ifikapo mwakani tena kapu lao litakuwa limejaa na wataweza kuwasaidia watu wengi. Hakukwepa kujitambulisha kuwa ni mwanafunzi kwani alivalia sare zake za shule.
I'm doing, they talk well of me to the extent that whenever I tell them I want to visit another children's home, they ask me if they can join me. They've even given me some support.
I remember when he was a young boy, whenever we meet a child who cries, we encounter a child who is crying, you find him leaving your hand, even though you are holding his hand, you would leave your hand and go and pamper that child and calm down that child, that relax. I don't intend as a parent or both of us, my wife and I, to give him more money. We will not give him more money because we pegged his performance on giving him a token. Whenever he gets an A, whichever A, A minus or A star, we give him 1,000 Kenya shilling. So the more effort he will put on his studies, is the more money he will get from us.